Ujumbe wa leo kwamba Kristo akae moyoni mwako kwa imani. Kristo akae moyoni mwako kwa imani. Kristo akae moyoni mwako kwa imani. Now look. Thank you Lord Jesus. Thank you Lord Jesus. Raku paya radedia. God bless you all. God bless you. God bless you. Wow. Neno la Mungu linasema hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Oh my God. Oh my God. Let me read in English, Amplified Bible. Let me read it for you. Amplified Bible, it says like this: May Christ through your faith, kabushka rama angradiska. May Christ through your faith, actual, actual, actual manake iliyo dhahiri, yenye kufanya kazi, actual, dwell, settle down, abide, make his permanent home in your hearts. May you be rooted deep, deep in love, founded securely on love. Oh my Jesus, my Jesus. Lokaradabazondo rodobokoria. Nini maana yake kwamba Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani? Kwamba as long as tunajua ya kwamba maandiko yanasema kila akilie ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kivipi? Manake the moment unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Kristo ambaye ni Mungu anakuja anakaa ndani yako. Lakini kwa nini maandiko yanasema Kristo akae moyoni mwenu kwa imani? Kivipi? Now Christ is in you. Sasa Kristo akiwa anakaa ndani yako, maanake ithibitishe imani sasa kwa Kristo kukaa ndani yako. Yaani thibitisha kwamba kweli Kristo anakaa ndani yako. Na unathibitisha vipi? Unathibitisha kwa imani. Maanake let your faith work. Or put your faith at work. Put your faith at work. Maanake acha imani yako ifanye kazi. Ithibitishe imani yako ili udhihirishe ya kwamba kweli Kristo anakaa ndani yako. Kwa sababu kitendo cha Kristo kukaa ndani yetu sisi tumepewa kiasi cha imani, na kiasi hicho cha imani kinaendelea kukua siku hadi siku. You see it? Sasa manake nini? Kwa nini tumepewa kiasi cha imani? Kwa nini tumepewa imani? Lengo ni kuitumia na kuenenda na kutufanya sisi tuishi vile ambavyo Mungu ametukusudia, sawasawa na mapenzi yake. Ndio kazi ya imani. Maandiko yanasema ya kwamba twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Kwa imani inatuwezesha sisi katika kuenenda kwetu, katika kuishi kwetu. Kwa tunaposema Kristo akae moyoni mwako kwa imani, maana yake acha imani ambayo unayo kwa Kristo kukaa ndani yako ithibitike, ifanye kazi. Maana yake usifanye lolote pasipo imani. Oh my God, I love that. I love that. Then lengo ni nini sasa? Anasema ili, mstari wa 18, mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu, na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kadushke na mangradoske dida. Kuna namna Mungu anataka tutimilike katika utimilifu wake wote. Kuna namna Mungu anataka tudhihirike katika yote aliyotukusudia. Kumbuka tulisoma jana Yeremia 29:12, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Na nikaelezea mwisho sio kwamba baadaye, mwisho maana yake is a future. Ukisoma Message Bible anasema to give you the future you hope for. Maanake Mungu anataka kukupa lile ambalo unalitarajia la baadaye. Unataka baadaye kuwe vipi? Unataka nini kitokee? Maanake Mungu he is willing to give you, to do that for you. You see it? Kwa maandiko anaposema tupate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu, maanake katika mapenzi yake na katika makusudi yake ambayo Mungu ametukusudia. Maanake Mungu anataka tustawi, unauona ustawi. Mungu anataka tufanikiwe katika kila eneo, katika mambo yote, tunafanikiwa katika mambo yote. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, huo ndio utimilifu wa Mungu. Mungu anataka kila siku tuishi tukiwa na uzima, afya njema, bila kuumwa, bila kuugua, na inakuwa hivyo. Maanake huko ndio kutimilika katika utimilifu wote wa kiungu. Oh, haleluya. Parodo koradegedia kama ya rado soto korabagadi. Let me read it in Amplified. Waefeso 3:19, that you may really come to know practically Maanake yale ambayo tunayasoma kwenye Biblia, imani tulionayo iwe vivid, idhihirike, yaje katika uhalisia kwa kuonekana. Asema practically through experience for yourselves. The love of Christ which far surpasses mere knowledge without experience. Okay, Mungu ametukomboa kwa nini? It is love of Christ. Kwa upendo. Tazama, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. So let put that love in experience, let enjoy it, let it be practically. You see it. Anasema the love of Christ which is far surpasses mere knowledge without experience, that you may be filled through all your being and to all the fullness of God, may have the richest measure of the divine presence and become a body whole, filled and flooded with God himself. Hallelujah. Now I love mstari wa 20 ambao it's a main scripture today. Bas atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu mno. Wow. Tunakwenda kumwambia Mungu leo, Mungu ninakutukuza wewe ambao unaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote niombayo au yote niwazayo. Angalia Amplified inavyosema. I love this. Amplified inasema, now to him who by in consequence of the action of his power. It means the power of God, it is in action. Nguvu ya Mungu ipo katika namna ya vitendo. Hata hivi ambavyo tupo hapa tunaomba, nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu inachemka kwa ajili ya kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Anasema that is at work within us is able to carry out his purpose. His purpose. Manake mapenzi ya Mungu, mawazo ya Mungu na mipango yake inatimilika kupitia nguvu ambayo tunayo sisi ndani yetu, ambayo ipo katika action, nguvu ambayo inatenda kazi ndani yetu. You see connection kati ya Yeremia 29:12 na hii Waefeso 3:20. Anasema to carry out his purpose and to do super abundantly, far over and above all that we dare ask or think, infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, hopes and dreams. What kind of dreams do you have today? Una mipango gani leo? Una mawazo gani leo? Mungu anaweza kufanya zaidi. Mungu anaweza kutenda zaidi ya yale ambayo unawaza, ya yale ambayo unaona, ya yale ambayo unaomba. Let us pray, mwana wa Mungu. Kumbuka, tunapoomba tunajiweka kwenye mazingira mazuri ya yale ambayo Mungu ametuandalia kuweza kuthibitika siku ya leo. That's why we pray. Now,